Unatazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. BMJ Muriithi anakuletea yanayojiri katika masuala ya teknolojia. Karibu kaka BMJ.
Shukran sana Bwire. Na leo katika teknolojia tunasafiri moja kwa moja mpaka mjini New York ambako katika eneo linalojulikana kama Times Square kumetokea bwana mmoja ambaye anaonyesha ustadi katika kutengeneza kifaa kinachotumiwa kwa njia ya teknolojia ya kisasa, kinatumiwa kutazama yale yanayoendelea katika mji huo. Lakini sasa hii ni kama taswira ya siku za usoni ambapo unavaa miwani hiyo na kuangalia kutoka pale Times Square, ambapo lazima nieleze kwamba Times Square ni eneo linalopata wageni wengi sana na ni moja ya maeneo yenye shughuli nyingi sana hapa Marekani. Sasa ukitazama kwa kutumia miwani hiyo unaona siku za usoni jinsi ambavyo mambo huenda yakawa. Sasa anaonyesha watu kama wako chini ya maji, maji yakiwa yamefurika katika eneo hilo, na ni hali ya kutatanisha. Kenneth Bwire, nakwambia ukweli.
BMJ, kijana huyu analeta ujumbe gani katika sanaa yake ambayo unazungumza kwamba ni hali ya kutatanisha?
Naam, ni ya kutatanisha kwa sababu anajaribu kuonyesha umuhimu wa kuhifadhi mazingira, hususan ukikumbuka kwamba hili ni jambo ambalo limekuwa likiendelea kwa siku nyingi, kuelezea vile ambavyo mabadiliko ya hali ya hewa huenda yakaleta athari kubwa. Kwa hivyo katika sanaa yake hii anaonyesha siku za usoni mambo ambavyo huenda yakawa iwapo watu hawatalinda mazingira na kuhakikisha kwamba athari hizi zimepungua na hazipo tena. Kwa hivyo hii ni taswira tofauti kabisa. Wanatumia mfumo unaojulikana kama wa Microsoft. Hiyo miwani ambayo nimekueleza kwa teknolojia ya kisasa kabisa, ukivalia unaona mambo ambayo kwa kawaida hauwezi kuyaona. Sasa yale maboti mengi ambayo yanaonekana yakielea kwenye maji katika mji huo wa New York, kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza ama hajawahi kusafiri kwenda pale Times Square, inakuwa ni taswira ambayo unaweza tu kuifahamu iwapo unafahamu mambo ya teknolojia. Kwa hivyo ni swala ambalo linavuta wageni wengi sana wakijaribu. Huyu bwana akiwa amekaa pale, na sikutaja jina lake, anajulikana kama Mel Chin, ambaye hii ni mara ya kwanza kuleta teknolojia kama hii katika mji wa New York na hapa Marekani kwa jumla.
Kwa kifupi tu BMJ, mbona iwe tena ni teknolojia unapotazama kutumia ile miwani ni ya kutisha? Mbona isiwe ya kuvutia bali ya kutisha?
Naam, Bwire, ni kwa sababu ile miwani ndio inakuonyesha taswira ya mambo kamili iwapo mambo haya hawatabadilisha jinsi wanavyoshughulikia mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hivyo ni lazima utumie teknolojia ili kufahamu kwa kina hasa ni nini kinaendelea.
Shukrani BMJ, lakini umetisha kidogo kwamba unatazama tena inakutisha badala ya kuvutia, ili masuala ya hewa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo ya leo, mtazamaji, na kushukuru sana na kutakia usiku mwema. Naitwa Kenneth Bwire.